Fresh.
Dar es Salaam kuna joto sana.
Dar es Salaam kuna baridi sana.
Kwa nini?
Ujue kila mmoja labda na mwili wake. Ila mimi mwili wangu unanituma Dar es Salaam kuna baridi kwa sababu labda ukiniona nashuka unafikiri labda naona joto. Mimi na full kiyoyozi.
Ina kiyoyozi?
Yaani hii IC imo ndani.
Iko ndani.
Na ukiangalia yani ikipungukiwa nguvu huwa kuna kuaga kuna password inaingiza inatoka kwa GSM kwenye nani kwa GSM kwenye ile ofisi ya GSM na IC sana. Kwa hiyo inakuja inanipiga dini.
Inakuja kwako kama wireless. Leo uko na CopCo hapa KMC.
Au kumbe unajua.
Leo unacheza na CopCo KMC. CopCo ni timu ndogo. Young Africans hawaijui vizuri CopCo, lakini CopCo wanawajua vizuri Young Africans.
Timu kubwa. Ni timu nisikilize nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Ujue katika maisha ya soka, yani kuna mpira alafu kuna ngumi. Hivi vitu viwili vinakuwa yani ni kama kitu hiki.
Kimoja.
Unapokuwa unapanda ulingoni na mtoto mdogo unaanza kumdharau kwamba huyu mtoto nitampiga ngumi moja tu alafu pia ataanguka chali. Alafu dakika ya mwisho unakuta huyo huyo mtoto mdogo anakupiga ngumi moja unaanguka chali, we mtu mzima unaaibika mbele za watu.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba kwa mechi hii ya leo ni kujipanga, ni kujua kwamba tunaenda kukutana na mtu ambaye tayari yuko kwa nini? Yuko kwenye mashindano ya CRDB. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye yuko kwenye mashindano ya CRDB usimdharau, kwa sababu angalia ametoka wapi mpaka kuja kufika hapa. Cha msingi ni kimoja tu kwamba ukwati wa Yanga African Sports Club, ukubwa wa Yanga African Sports Club ndio utakaoamua matokeo ya leo yaende vipi. Kwa sababu unapokuwa mkubwa siku zote lazima ucheze mpira wako kikubwa, na unapokuwa mtoto unacheza mpira wako kitoto. Kwa hiyo lakini ukicheza mistake tu, kwa sababu sisi sio watoto kama watoto wa Mudi anaowasema utopolo kila siku watoto wa Mudi. Kwa hiyo wale ndio walishazoea kutolewa na vitoto vidogo vidogo. Kwa sababu ukiangalia huko nyuma ilitolewaga sijui na Leno Rangers ikaja ikatolea na Mashujaa, kile kipindi bado ni wadogo, alafu imekuja kutolewa tena akiwa ni wakubwa. Kwa hiyo unasema kwamba kwenye mchezo wa mpira na wa ngumi usimdharau mtoto mdogo, ila isipokuwa unatakiwa ujipange kusema unaenda kupambana kwa kiasi gani.
Leo mnaenda kufuta machozi mlioyapata CAF.
Hapana, hapana kusema kwamba kufuta machozi ni kitu ambacho kwamba ni hakipo. Tutakuja kufuta machozi msimu unaokuja tutakapotetea ili kombe la CRDB, tukitetea wa kombe la NBC. Kwa hiyo tukitetea hivi vikombe viwili hivi, alafu sasa ndo tutakuja kufuta machozi tutakaporudi kwenye klabu bingwa, tutakapofuzu kwenda kutoka makundi kwenda robo finali, hapo ndo tutakapokuwa tumefuta machozi. Lakini kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunachekwa sana na watoto wa Mudi kusema kwamba sisi wana Yanga sisi tumeishia pale, sisi tumefanyaje, tuitamba sana. Ila mimi nasema kwamba kitu kimoja, kupenya kwa Yanga Afrika kwenda hatua ya robo finali ilikuwa ni lazima, ila isipokuwa kwamba kitu kimoja, yani ile tangazo lililotoka mapema la kusema kwamba Yanga kishinda anaenda hatua ya anaenda kwenye tano bora, ile pande imekuja kutuangusha kwa sababu watoto wa Mudi waliongea wakasema kwamba hatuwezi kuvumilia Yanga akaenda kwenye top 5. Kwa hiyo tunasema kwa vyovyote vile tutafanya tunalowezekanika, tutaloga kwa vyovyote vile Yanga iweze kubaki hapa. Lakini wamefanya
Kwa hiyo kwenye mechi ya leo naamini napo pia watakuja waroge au na wasema wewe ili CopCo wafunge.
shida ni kwa mechi ya leo hawawezi kwa sababu gani? Wanajua kabisa sisi tumeshajeruhiwa, tumekuwa kama mbogo. Kwa hiyo kusema kwamba kugusa mguu wenyewe unaweza akateguka. Kwa hiyo atakaye kuja kwa sasa hivi atakaye kuja, yani yoyote atakayesema kwamba aingilie mchezo wetu, kazi anayo.
Kauli ya gusa achia kama haina nguvu tena.
Hapana, ina nguvu. Ina nguvu kwa sababu gani ina nguvu? Mashindano ya leo ndo yanafunguliwa kwa sababu rasmi ndo yanafunguliwa rasmi.
Ndio.
Kwa sababu siku zote walikuwa wanacheza kama bonanza. Ila leo Yanga Afrika anacheza ndo yanafunguliwa rasmi. Hata wengine watakuwa wanacheza kuanzia kesho, kesho kutwa itakuwa ni kama bonanza. Ila Yanga ndo anafungua mashindano kwa sababu yeye ndo bingwa mtetezi. Si ushanielewa?
Ndio.
Alafu na sasa kwamba ina maana gusa achia inaanzia kwa siku na nini inaanza leo.
Kwa nani? Kwa kocha Sid Lama.
Mashindano ya CRDB hii gusa achia silikuwa klabu bingwa na kwenye ligi kuu.
Ndio.
Sasa kwa CRDB inaanza leo. Gusa achia twende tukachukua ubingwa.
Twende kwa CRDB.
Yani gusa achia twende tukachukua ubingwa wa CRDB. Kwa hiyo ina maana inaanzia hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba kupoa imepoa kwenye klabu bingwa, haijapoa kwenye ligi kuu wala haijapoa kwenye CRDB. Huku bado ni moto, ni ule yule. Atakaye kuja sisi tunapiga. Na anayejidai kwamba yuko juu kwa ajili ya pointi moja, pointi zetu anazo yeye.
Point anazo yeye.
Pointi zetu anazo yeye. Mwezi wa tatu sio mbali.
Sio mbali.
Kwa naambiwa kwamba milima haikutani, binadamu hukutana.
Sawa, prediction yako au utabiri wako kwenye mechi ya leo?
Mimi sasa hivi kwa mechi ndogo ndogo kutabiri na kuaga kama vile nitajidhalilisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi natabiri mechi kubwa. Wewe masuala ya kutabiri njoo niulize mechi ya Simba tunapokutana na Simba. Kwamba yani ninapokutana na Simba ndio uje uniulize utabiri wangu.
Utakapokutana na
Lakini hivi toto vidogo hivi mimi siwezi kuweka utabiri. Yaani kama vile najizalilisha. We mechi ya Simba nifuate wiki moja nyuma kwamba bwana mechi ya Simba unamfunga ngapi, alafu ndo nitakapokuambia.
Kauli ya kocha yako kama ilileta utata hivi siku za nyuma hapa kuhusu ligi yetu ni dhaifu. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Ujue ni kwamba kitu kimoja, waandishi wa habari na wachambuzi huwa wanapenda kukuza mada ambayo haipo. Sio, unanielewa? Yule hajaongelea ligi kuu ya Tanzania kwamba ni dhaifu. Angalieni kitu alichokiongelea. Shida kwamba mnaposikiliza vitu alafu mnakuwa mnakwepesha maneno. Mimi sio msomi sana wa kusema kwamba nitadadavua maneno yote aliyoyaongea, ila isipokuwa kwamba nasikia kwa wachambuzi na waandishi wa habari. Kuna maana hivi ukichukua neno la kocha wangu aliloliongea na ukichukua neno la Ahmed Ally aliloliongeaga miaka miwili nyuma, unaweza ukaona ambaye anaidharau ligi ya Tanzania. Yaani kama mwandishi inabidi na wewe sasa uingie kwenye majibu. Kati ya Ahmed Ally aliongeaga akasema ligi yetu ni dhaifu, tena kaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu na kocha alichokiongea vinafanana?
Vina mfanano?
Havina mfanano.
Kwa nini?
Yaani vipo ni vitu vili tofauti. Na ndio maana msemaji wangu wa CAF, yani rais wa wasemaji, yani rais wa wasemaji wa Afrika Ally Kamwe aliongea hivi akasema hivi kwamba akatoa hadi mfano.
Ni nani?
Samatta alikuwa anacheza Kongo, TP Mazembe. Akatoka kaenda wapi? Akaenda Genki. Akatoka Genki akaenda ligi kuu ya Uingereza.
Ndio.
Lakini aliongea akasema kwamba yani mpira, yani mipira, yani sio kwamba kote vinafanana. Kocha wetu alichokiongelea na vitu vingine ni vitu vingine tofauti. Kwa hiyo maana unapochukua maneno ya kocha kusema kwamba wewe si nani, na ndio maana wengi ukiangalia wachambuzi walio wengi na nani, wengi wanampongeza kocha alichokiongea, hakuna aliyemponda, ila Ahmed Ally alivyoongeaga alipondwa. Kwamba wewe utasemaje ligi dhaifu wakati wewe mwenyewe upo kwenye ligi?
Hata Sead Ramovic yuko kwenye ligi.
Yuko kwenye ligi, lakini sasa naomba niambie mchambuzi gani au mwandishi gani kamkosoa?
Wapo waliomkosoa?
Cha msingi ni kwamba tutoke kwenye masuala ya kocha, usitaonekana kama vile kuna kitu na nani. Kwa hiyo tuende kwenye masuala ya mpira wa leo ambao kwamba inatakiwa ufanyeje ndo nani. Ila nachowaomba kwanza waandishi wa habari kwamba sometimes unakuta unapokuwa unafanya interview kama hivi,
Ndio.
unakuta sasa mtu anachukua anaangalia kipande kimoja anakichukua na kikata, alafu anachukua yani anakiweka kwenye mauzuri ambayo sio.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa sababu kuna watu wanawakosea watu heshima. Naweza nikaeleza jambo moja. Saleh Jembe alikuwa anahojiwa. Saleh Jembe unamjua?
Ndio.
Alikuwa anahojiwa. Katika kuhojiwa akaulizwa hivi, bwana, kwa nini makomando wa Yanga wanawapigaga mashabiki mechi ikiisha, NASA ikiwa imefanya vibaya? Lakini kuna mwandishi mmoja akaichukua ile klipu alafu akachukua picha yangu ndo akaiweka ikaonekana kama mimi ndo napiga watu.
Picha yako kwa wewe. Yako wewe.
Yangu mimi.
Mzee wa Mashuka.
Kachukua picha yangu mimi kaweka kwenye klipu ya Saleh Jembe kwamba Saleh Jembe anaongea hivyo, alafu anachukua picha yangu anaiweka kwenye maudhui ambayo sio, yani naonekana kama vile mimi na ujue siku zote mimi napenda yani kinakoendea tunaweza tukaanza kuchukulia na sheria. Mimi naonyesha ushahidi.
Inawezekana akawa sio mwandishi, ni mwandishi ulihakikisha.
Ni mwandishi kafanya hivyo.
Kafanya hivyo?
Yani ni mwandishi kabisa.
Ndio amekufanyia tukio hilo mzee wa Mashuka.
Yani Saleh Jembe anahojiwa.
Ndio.
Umeangalia hapo? Umeona hapo?
Kamera zinamulika.
Waambie wale makomando wa Yanga waache ushamba, wamekuwa ni watu wa hovyo wa hovyo wa hovyo kabisa, na bahati mbaya sana huwa hawakemewi.
Kamera zinamulika.
Sijawahi kuona hata uongozi na wenyewe ukiwakemea kwa tabia za kupiga waandishi, kwa tabia za kupiga mashabiki.
Sawa mzee wa Mashuka, tumeipata hiyo.
Sasa ni kwamba kitu kimoja, unapochukua picha yangu na iweka kwenye maudhui ya kupiga mtu, inaonekanika kwamba mimi napiga watu.
Ndio.
Mimi hiki kitendo mimi sijafurahishwa nacho. Na kitaka kuendea sometimes tutatafuta wanasheria tuanze kwenda mbele. Kwa hiyo lazima kwamba mnapokuwa mnapata taarifa, angalia kutafuta taarifa ambayo kwa mnajua kama ukiweka picha ya mtu, kumposti mtu sio shida.
Ila umemposti vipi?
Sio, nielewa? Yaani umemposti kwa njia gani?
Ndio.
Sasa unapomposti kwenye masuala ya maudhui ya ugomvi, inakuwa haileti picha.
Ya ugomvi.
Kwa sababu tayari huyu mtu anamharibia. Unaweza ukakuta kwamba kwa sababu sisi ni Watanzania, tuna mambo mengi ya kufanya.
Ndio.
Unaweza ukakuta kwamba wewe ni labda mnafanya kazi, labda si wewe ni fundi au si ni nani. Kwa sababu kama mimi ni fundi, mimi hii picha nilikuwa sijaiona, lakini kaanza kuiona bosi wangu mmoja kanipigia simu, toka lini umekuwa mgomvi?
Ndio.
Nikasema ugomvi wa nini? Akasema njoo, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, akasema njoo. Kufika kanionyesha, akasema kwamba angalia kuna mtu kaposti hii hapa clip, lakini kaweka picha yako. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unapiga watu.
Amekuharibia.
Yaani kaniharibia tena sana, sio kidogo. Kaniharibia tena, yani sana sio kidogo. Nilimpigia simu nikamuonya, nikamwambia afute, lakini hajafuta. Sasa kinachoendea tutafuta wanasheria au tutafanya kazi yetu, tunajua kwamba tunaenda kumalizana wapi.
Una uhakika kweli alikuwa ni mwandishi?
Ni mwandishi. Yaani napokuambia ni mwandishi, ni mwandishi kweli.
Sio kanjanja?
Yaani ni mwandishi kweli. Tena yuko sehemu kubwa sana.
Hatua gani unazichukua kutoka sasa?
Yaani kwa sababu nilimwambia kama asipofanya vile, mimi nitajua nitafanya, nitakaa na watu wazima watanishauri, nitajua kitu gani cha kufanya.
Sawa sawa, mzee wa Mashuka, tunashukuru sana kwa hiki ambacho umetueleza hapa. Umetueleza kuhusu mchezo na umetueleza kuhusu kile ambacho unakipitia. Shukrani sana. Baada ya mpira kutamatika, tutakutana kwa mara nyingine.
Kwa sababu baada ya mpira kuisha tutaongea habari nzuri kwa ajili ya CRDB. Kwa sababu tarehe 1 tuko hapa hapa.